Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: jitihada za WHO na wadau kuimarisha afya ya umma zinaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC licha ya changamoto za usalama.
Ici à l'hôpital, on vit bien.
Hapa hospitalini tunaishi vizuri, tunasimamiwa vyema na kulindwa vizuri.
Katika mashinani leo tunaangazia afya ya akili ya watoto nchini Ukraine ndani ya miaka mitatu ya uvamizi kamili wa Urusi nchini humo. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 25 Februari mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikikupeleka Goma, Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kumulika harakati za shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO kuwahakikishia huduma ya afya ya wakazi wa eneo hilo wakati huu ambao huduma zimevurugwa na mapigano. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Assumpta Massoi.
Asante Arnold. Kufuatia ripoti za kuwekwa kwa ugonjwa usiojulikana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambao tayari umeambukiza mamia ya watu na kusababisha makumi ya vifo, shirika la Umoja Mataifa la Afya Duniani WHO limesema bado linaendelea na uchunguzi wa ugonjwa huo uliotangazwa katika chapisho la kikanda la WHO. Msemaji wa WHO Tarik Jasarevic amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo kuwa hadi sasa sampuli 13 zilizofanyiwa uchunguzi zimeonyesha kuwa ugonjwa huo si Ebola wala homa ya Marburg na kwamba WHO inaendelea kuchunguza kubaini ni kitu gani. Kampeni ya chanjo ya polio inayoendelea ukanda wa Gaza huko Mashariki ya Kati kwa lengo la kudhibiti kusambaa kwa virusi vya polio na kuzuia tishio la ugonjwa huo kusambaa maeneo mengine na nchi jirani imekuwa na mafanikio makubwa, kwani hata eneo la Gaza kaskazini mwitikio ulikuwa mkubwa licha ya mvua na baridi kali. Mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa la Afya Duniani WHO kwenye eneo la Palestina linalokaliwa na Israeli, Dr. Rik Peeperkorn amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi kuwa ingawa utoaji wa chanjo unaendelea,
The total number of children under the age of 10, the target was 591,000.
idadi ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 10 ambao walilengwa walikuwa 591,000, lakini baada ya siku 3 za kampeni takribani watoto 548,000 wamepatiwa chanjo.
After 3 days of the campaign, have been vaccinated. So this represents a coverage over 92%.
Hii ni sawa na asilimia 92. Nahitimishia huko huko Gaza ambako shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP hii leo limetangaza kwa sitisho la mapigano Gaza limewezesha kufikisha eneo hilo kwa wastani maradufu ya shehena za vyakula kilichokuwa kinapelekwa kabla sitisho la mapigano. Mwakilishi wa WFP katika eneo la Palestina Antoine Renard amesema hali hiyo imewezesha kutoa mgao kamili wa chakula, kujaza mahitaji ya maduka ya kuoka mikate na kufunguliwa kwa maduka hayo na vilevile kufikishia vyakula familia zilizoko ukanda wote wa Gaza. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani. Leo tutakwenda nchini Ukraine kumulika hali ya watoto, hususan afya yao ya akili, wakati huu ambao dunia inasikitika, kwani miaka mitatu sasa tangu uvamizi kamili wa Urusi nchini humo. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les compétences.
Government Must work together on ambitious climate.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu vile vile kupitia katika news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Ghasia za hivi karibuni huko Goma, Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kuanzia mwishoni mwa mwezi Januari zimeongeza mahitaji ya huduma za afya. Ili kukabiliana na hali hiyo, shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO limechangia vifaa muhimu vya matibabu ikiwa ni pamoja na mahema na vitanda kwa vituo vya afya ili kusaidia katika utoaji wa huduma kwa wagonjwa. Kupitia video iliyoandaliwa na WHO, Selina Cheropon wa idhaa hii anaeleza zaidi.
Video hii iliyorekodiwa kuanzia mwanzoni mwa mwezi huu wa Februari mwaka 2025 hadi majuzi, inaanzia juu angani kuonesha mandhari ya mji wa Goma, kisha inashuka chini mtaani ambako pilika za siku zinaendelea. Na sasa video hiyo inatupeleka katika hospitali ya rufaa ya Goma. Daktari Jean Bruno ambaye ni mkuu wa ofisi ya WHO Kivu Kaskazini anaingia katika moja ya mahema yaliyoko hapa yakitumika kama wodi za muda za WHO na anaonekana akizungumza na wagonjwa wanaopata huduma hapa. Yuko katika hema la wanawake. Daktari Jean Bruno baada ya kuzungumza na wagonjwa sasa ametoka ndani, anazungumza kwa matumaini akisema.
Dans la ville de Goma actuellement,
Katika jiji la Goma kwa sasa utulivu unarejea pole pole. Tunaweza pia kuona kuwa shughuli za kijamii na kiuchumi zimeanza kurejea taratibu.
ont repris progressivement.
Video hii inaonyesha sasa mafundi chini ya usimamizi wa maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na WHO wakisimika mahema mengine zaidi katika maegesho ya magari ya hospitali hii ya rufaa ya Kivu Kaskazini. Vyuma na maturubai meupe vinatolewa katika makasha makubwa ya mbao, vinasimamishwa na kuunda mahema ambayo kila moja linatoa nafasi ya kuweka vitanda 20 vya wagonjwa, 10 kila upande. Daktari John Bruno na Daktari Gatson Lubin wanajadiliana jambo. Daktari Gatson Lubin ni mganga mkuu hapa, anaeleza kwa nini kinachoendelea hapa ni muhimu.
Parce qu'il y avait tellement de blessés que il fallait
Kwa sababu kulikuwa na majeruhi wengi, ilihitajika kuongeza nafasi kwa kusimika mahema, lakini mahema yaliyowekwa pia yana magodoro.
installer, était équipé par des matelas et ce qui a permis
Hili limewezesha kupokea wagonjwa wengi na kutoa huduma zinazofaa kulingana na aina za majeraha yaliyokuwepo.
approprié par rapport au type de lésions qui disposaient.
Baada ya hapo, Daktari John Bruno anaingia katika hema jingine, sasa ni la wanaume. Anazungumza na mmoja wa wagonjwa anayeitwa Zulu Augustine. Zulu Augustine analo la kusema.
Ici à l'hôpital, on vit bien.
Hapa hospitalini tunaishi vizuri, tunasimamiwa vyema na kulindwa vizuri. Tunapewa kila kitu kwa ajili ya kula, dawa na kila kitu kiko sawa.
Oui, tout va bien.
Zulu Augustine ni majeruhi, ana majeraha kuanzia usoni hadi miguuni. Anaeleza kilichosababisha majeraha kwenye mwili wake akisema.
Donc, il y avait des éclats voire même une balle.
Kulikuwa na vipande vya mabomu vilivyoingia na pia risasi.
On a fait sortir ici une balle.
Tulitoa risasi lakini haikugonga mfupa.
Donc, mais ça n'a pas touché l'os. Oui.
Ndiyo, kwa sasa hali ni nzuri.
Mais quand même, ça va pour le moment.
Daktari Jean Bruno, kama nilivyoeleza awali, yeye ni mkuu wa ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani Kivu Kaskazini, bado yuko hapa. Anazungumza na wagonjwa na baada ya kutoka ndani anaeleza changamoto akisema.
Comment au fait que nous n'avons pas,
Ukweli ni kwamba hatuna rasilimali za kutosha, hasa rasilimali za kifedha kutoa msaada wote unaohitajika. Kuna changamoto tunazoweza kuzingatia kama vile kusaidia wagonjwa kwa ajili ya mwendelezo wa matibabu, lakini pia utambuzi, utafiti na urejeshaji wa wagonjwa, hasa wale wenye magonjwa ya kuambukiza kama vile waliokuwa na surua, kipindupindu au mpox ambao walijikuta katika jamii. Hivyo basi utafutaji wa haya pia ni changamoto.
c'est aussi un défi en ce moment ici.
Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake na wadau wake wengine wameendelea kujitahidi kuhudumia jamii ya mashariki mwa DRC japo katika mazingira magumu kutokana na hali tete ya usalama inayotatiza pia usafiri kwa wafanyakazi na vifaa. Tangu mapigano ya hivi karibuni kati ya jeshi la DRC na waasi wa M23 yalipopamba moto, yamechochea joto zaidi la changamoto za wananchi wa eneo hilo. Jana Jumatatu Februari 24, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa 58 wa Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu huko jijini Geneva, Uswisi, Ameshutumu vikali wachochezi wa vita wanaodharau sheria za kimataifa, sheria za kibinadamu za kimataifa na katiba ya Umoja wa Mataifa, na akasisitiza matumizi ya diplomasia katika kutatua migogoro ulimwenguni.
Asante sana Selina Jerobon kwa mada hii na shukrani nyingi kwa WHO na wadau wake huko mashariki mwa DRC. Na sasa ni mashinani. Hivi majuzi shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF katika ripoti yake lilibaini kwamba mtoto mmoja kati ya watano nchini Ukraine ameripoti kupoteza ndugu au rafiki wa karibu tangu kuzidi kuongezeka kwa vita miaka mitatu sasa. Akitafakari juu ya zama zijazo, Toby Fricker, afisa mkuu huyu wa mawasiliano wa shirika hilo nchini Ukraine, anasema UNICEF inaendelea kushikamana nao.
The war in Ukraine has taken a devastating toll on childhood. More than
Vita nchini Ukraine vimekuwa na madhara makubwa kwa maisha ya utoto. Katika kipindi cha miaka 3 tangu kuzuka kwa hali hiyo, mtoto mmoja kati ya watano, ikiwa ni pamoja na vijana, wanasema wamepoteza rafiki au jamaa. Afya yao ya akili, elimu yao na maisha yao ya kila siku vimeathiriwa na vita hivi vya kutisha. UNICEF tunafanya kila tuwezalo kutoa huduma na fursa ambazo watoto wanahitaji angalau waweze kuendelea na maisha yao ya utotoni kadri inavyowezekana na kwa umakinifu, ili waweze kuchukua jukumu katika maendeleo ya nchi. Kuwekeza hii leo kwa watoto na vijana kwa ajili yao si jambo la kujadiliwa tu, bali pia ni kwa ajili ya mustakabali wa Ukraine.
but also the future of Ukraine.
Hakika ndoto za watoto wengi nchini Ukraine zimekatizwa na vita hivyo. Shukran sana UNICEF kwa kuendelea kusimama nao. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi leo, lakini tukutane tena Alhamis kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.